Leo tutakuwa na Ben Paul katika ile section yetu ya interview ambayo mimi hapa Faiza Ngaga na kusongeshea kama kawaida. Huyu hapa ni Beni. Beni, mambo?
Poa mzima.
Mzima, karibu.
Asante sana, nimefurahi sana.
Na sisi pia tumefurahi kwa sababu watu wanatuomba, tunaomba mlete Ben, tunaomba mlete Ben. Producer yetu alikuwa anajaribu kuwa, inaonekana uko busy kidogo.
Ya katikati kweli niko tight kusafiri sana yani. Ya afu sasa pia kidogo nilikuwa na hitilafu kwenye mratibu wangu wa ratiba pia.
Oh.
Ya, kwa hiyo ndio maana vitu vingi vilikuwa vinapishana, lakini tunashukuru Mungu leo niko hapa, tumejaliwa uzima, tuko salama, tumeweza kufanikisha kufika, jambo la heri.
Yeah. Okay. Hongera, umekuwa baba sasa.
Ya, nashukuru sana, asante sana.
Okay, tuambie kidogo experience kidogo kwa ufupi.
Kukesha sana, kuamka saa 9 saa 8 sana.
Nimekuwa.
Ya, kwa hiyo wale ambao mnataka kuwa baba nawaambia msiwe mababa. Nawatania, ni vizuri, ni kitu kizuri. Nashukuru Mungu kuja kumuona mtu ambaye yani kuona kwamba umetengeneza uhai, yani kuna feeling fulani ambayo haielezeki, yani kumuona mtu na macho kama yako, masikio kama yako, nasema yani kama kopi, inaleta raha fulani hivi ambayo yani haielezeki.
Yeah.
Nashukuru Mungu ya.
Okay. Tuzungumzie Moyo Mashine. Ni video nzuri sana, nzuri sana sana sana.
Yeah, nashukuru sana, asante sana.
Na hata audio ni nzuri. Lakini tunatambua kwamba idea script nzima Fid Q ndo amehusika pale.
Asante sana. Yeah, ni kweli.
Tuambie, ni kitu ambacho kinashangaza. Nini kilikufanya hadi useme Fid Q mimi nataka nikutengenezee script? What happened?
Fid Q kwanza nilimwomba contact za yule director aliyeshoot naye yeye nyimbo yake Walk It Off. Kwa hiyo nilipomwomba zile contacts akanipa, afu akaniambia bwana, wewe ujue ni mdogo wangu, acha nikusaidie kunegotiate naye vizuri tupate bei nzuri. Umeona, kwa hiyo tukanegotiate naye, akatutumia script ya kwanza ilikuwa bei yake kubwa sana, kama dola 8,500. Tukasema punguza kidogo, tukaanza ku bargain bargain mpaka tukafika somewhere. Umeona, mara ya pili ilivyorudi pia tukaona bado, ya tatu sasa Fid akasema unajua nini, mimi na idea ya wimbo ya script ya wimbo. Umeona, akaanza kunihadithia sasa, unajua hii, akawa ananiambia story ya wimbo ilivyo kama unavyoona kwenye TV ukiangalia, akawa ananiambia mtiririko wa yale matukio huko, ananitumia picha za magari, picha za models, picha za ananitumia picha mbalimbali, ananiambia unaona, kwa mfano hapa mna drive hivi, mnaenda hivi, mnafurahi, umeona, mmefika hapa, mmekaa kwenye meza, unaona, ananitumia picha kama hivi, gari kama hii mnatumia, mrembo amevaa kama hivi, ananitumia zile picha kwa WhatsApp.
Yeah. Karibu.
Umeona, nikasema okay. Nikazi forward kwa director. Kama hiyo na idea ya script hapa iko hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ipange vizuri, nipe na gharama zitakazotumika to shoot. Akasema hii idea nzuri sana.
Okay. Okay.
Tukaenda tukaifanya hiyo hiyo.
Okay. Na pia tunaelewa kwamba hata kuandika mistari wewe huwa unaandika mwenyewe wimbo, nyimbo, lakini hii haukufanya wewe mwenyewe.
Hii sikufanya mwenyewe.
Hebu tuambie experience ipoje? Kuna urahisi gani ukiandikiwa au ukiandika mwenyewe? Kipi ni rahisi? Au kipi una feel yani kwamba hapa?
Mimi kweli kama ulivyosema nimeshafanya nani zote. Nishaandika za kwangu, nishaandikia watu. This time nimeandikiwa wimbo huu wa Moyo Mashine. Niliamua tu mimi mwenyewe kusema kwamba acha nimpe mtu mwingine. Kuna waandishi wengi wazuri, umeona. Watu wengi sana waandishi wazuri. Nikasema hebu ngoja nimwamini Lollipop.
Oh.
Nimwambie Lollipop, Ben Paul nakuja mzima mzima. Andika, weka melody, mimi nakusikiliza. Sitaki hata kukupangia.
Idea
Idea ilikuwepo.
ilikuwa yako.
Ule muziki unaosikia na ile chorus vilikuwepo tayari.
Okay.
Kwa hiyo mimi na ile ilikuwa imeanzishwa na Lollipop, Kid Boy na Nasda.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo Kid Boy nilianza kufanya naye kazi mwaka jana. Umeona? Yaani kama sehemu ya timu yangu. Umeona? Niliongea naye mwaka jana mwezi wa 12, nikamwambia bwana, yeye nataka nikuongeze kwenye timu. Akanipa terms zake, tukakubaliana, tukaandikishana, tukawa nafanya naye kazi. Akaniambia yo, kuna idea kiporo ipo hapa. Tulianzisha mimi, Nasda na Lollipop. Kama uko okay, ukiipenda, tuongee nao, umeshanisoma, tuimalizie.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaisikiliza, nikaipenda, tukaongea nao, tukaimalizia. Kuimalizia ndo tukairelease.
Okay. Okay. Pia katika Nyimbo ambazo unaandika nyingi ni vitu ambavyo vimekutokea personally.
Mara nyingi 95%.
Mara Kwa hiyo hata Moyo Mashine.
Kwa Moyo Mashine sio sana, kwa sababu sijaandika mimi, kwa sababu imeandikwa na Lollipop.
Oh.
Kwa hiyo ni wimbo ambao mimi nimemezeshwa zile feelings, na kwa sababu mimi ni mwanamuziki na ni mtu ambaye naweza kuswitch, ni alivyokuwa anaiandika na ananielekeza na ifeel na irecord na ifeel na irecord, imetoka vile.
Okay. Huyo ndo Ben Paul anakuambia alikuwa ana feel Moyo Mashine, lakini sio content yote imetoka kweli kwake kwa sababu ameandikiwa.
Yeah.
Tuje kwenye ishu ya skendo na wasanii. Wasanii wengi sana wanaona kuwa na skendo ndo kunawafanya wao wawe juu. Wewe unazungumziaje?
Ukiona unahitaji skendo kuwa juu, una mashaka na kipaji chako. Mi nafikiri mawili, kama skendo zinakufuata. Kwa mfano kuna watu wengine bwana, mimi mwenyewe ni shahidi. Kuna watu wengine hawatafuti skendo, wanaishi lifestyle zao, au sio?
Yeah.
Lakini kutokana na status zao kama zinawafuata. Kwa mfano mtu amempenda mtu star, amempenda kweli, amempenda, umeona, lakini kwa sababu wote ni mastaa, wakitoka hata out wanapigwa picha nini tata, inakuwa inaonekana kama ni kiki au nini.
Inakuwa shida.
Lakini kuna wengine anakuwa ni kama mtu una fake, inakuwa sio sawa, ndio inaweza ikakukost. Lakini kama unaishi maisha yako, hata kama unatokea kila siku kwenye magazeti, lakini ndio maisha yako, haufeki kitu chochote, then that's fine. Utafanyaje sasa? Umechagua kuwa msanii, hata uwe kwenye spotlight, hakuna jinsi. Lakini kama una fake, kuna namna yote una fake fake, unaunganisha unganisha vitu kiuongo uongo, au unalikisha picha zako za chumbani na nini, mwisho wake unakuwa sio mzuri.
Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii Instagram, Misha ameposti pale, sijui umeona ile posti.
Nimeona, nimeilike na nimecomment, nimeweka vikopa kopa.
Kwa hiyo ni katika michezo tu au
No, mi napenda love, au sio? Mtu akinipenda na napenda, yani inafanya maisha yanakuwa dunia inazunguka vizuri kama kuna upendo, au sio?
Kabisa. Tuzungumzie live band. Tunapotoka huku tunawasikia watu wanasema tunapenda live band. Kwa nini wanamuziki wetu hapa nchini hawatupi live band? Tuambie nini kinatukwamisha? Nini kinawakwamisha nyinyi hasa hasa wasanii?
Mimi binafsi yangu mimi nafanya show aina zote. Nafanya show na band, nafanya show na kawaida bila band. Mtu akinipigia simu sasa hivi, Ben Paul anataka show, nampa package tatu. Ben Paul na back vocalist, Ben Paul na live band, Ben Paul na dancers. Umeona? Female dancers, mara nyingi nafanya na female dancers. Kwa hiyo mtu anachagua package anayoiweza according to budget yake na event yake. Watu wengi wanashindwa ku afford band.
Okay.
Ben Paul with a band inakuwa kidogo expensive. Kwa sababu band mtafanya mazoezi labda wiki nzima kuipanga show yako kwenye event yako. Umeona? Kwa watu hizo zote cost zinaingia kwenye bei nitakayokupa.
Okay.
Kwa watu wengi wanaona band itakuwa gharama nini. Kwa hiyo inakuwa hivyo, lakini mimi nafanya show aina zote.
Hebu tuende break fupi kidogo, alafu tukirudi tuendelee na mazungumzo mawili matatu na msanii wetu Ben Paul.
Mtani kwetu weka eka, ukienda sokoni kariri vichochoro, geto na mkeka tu, hakuna kitanda shuka wala godoro. Ah, heka heka, hakuna kibatari ndani giza totoro, mvua ikinyesha nyuma inageuka kapoti ya komoro. E bwana, mimi naitwa Raymond, unaweza kaniita Rayvanny kutoka WCB Wasafi. E bwana, unaangalia Mlimani Burudani Live kila siku ya Jumamosi hapa hapa Mlimani TV, au sio bwana? Kuanzia saa 1:30 mpaka saa 3 kamili. Usiondoke, you know how we do it.
Najua kukikucha ntajuta, kama nikikuta unanitania, mana moyo wangu nilikupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani, tena sikuwaza ntakuwa mateka. Najua ulinizungusha sana, sijaliwa ni mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa, kukupenda wewe sichoki. Moyo mashine, Majibu ya upendo ulishakosa, acha waseme nimekupendea nini? Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini? Nafsi nanituma upendo uko nje ya maneno, ila vitendo. Kama bubu akipenda atanena vipi kwa maneno pasina vitendo? Kiziwi hata ukimwambia nakupenda wala hasiki, ila vitendo. Wewe sijui sababu za kukupenda, siwezi sema, ila utaona. Najua ulinizungusha sana, sijaliwa.